Ni mwakilishi wa Shetani. Lazima tumtangaze huyo Papa wa Vatikani, kwamba yeye siye Mungu, ni mwakilishi wa Shetani. Ondoka ubebe, ungali bado ni mchana, giza kuu linakuja, litafunika hii dunia. Lazima tumtangaze huyo Papa wa Vatikani, kwamba yeye siye Mungu, ni mwakilishi wa Shetani. Lazima tumtangaze huyo Papa wa Vatikani, kwamba yeye siye Mungu, ni mwakilishi wa Shetani. Lazima tumtangaze huyo Papa wa Vatikani, kwamba Shetani.
Lazima tumtangaze Papa wa Vatikani kuwa yeye siyo Mungu ila ni mwakilishi wa Shetani. Maana kitabu cha pili cha Wathesalonike sura ya 2 aya ya 1 hadi aya ile ya 4 anasema, basi ndugu, tunakusihini kwa habari ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo na kukusanyika kwetu mbele zake, kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu, wala msisitushwe kwa roho wala kwa neno wala kwa waraka unaodhaniwa kuwa ni wetu, kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwako. Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule upotofu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi, ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu.
Haya, na uzima wa milele ndio huu wa kujua Roho wa Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyetuma. Moja mbili, sawa sawa. Haya,
Aya ile ya 9 nasema, yule ambaye kutenda kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake Shetani, kwa uwezo wote na ishara na ajabu za uongo. Ndugu mpendwa, upapa umeharibu dunia. Kwa hiyo tunawaalika watu waweze kujua kwamba papa anaenda kuabudiwa kama Mungu kabla watu hawajamwabudu kama Mungu. Mungu aweze kuwa pamoja na wewe, ufanye maamuzi ya kumkubali Yesu na kuachana na upapa. Mungu akubariki kwa jina la Yesu, amina.
1 2. Haya, haya.
Tumeitwa wote tutengeneze vito ya Babeli tulionyeshwa huko Babeli. Baada ya Israeli kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo? Mafundisho ila bima ya msalaba, kanuni eliwa ina lesoni, sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari Dhambi za Babeli wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, mafundisho mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, mafundisho mapokeo toka Roma. Ibada ya matengenezo ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Haya, haya,
Rafiki, imani yako umeijenga wapi?
Yohana 12.
Maana
Imani yako umeijenga wapi? Kwa hivyo karibuni sana wapendwa, tunapoingia fundisho, tunawakaribisha mahali popote mlipo, tunapoenda kuanza na mafundisho.
Macho yangu juu nimtazame Yesu. Mwanadamu ni mwanadamu, tena ni mavumbi. Wewe ndiwe mwanzo na mwisho, kwako wewe nimetia nanga. Wanajenga imani kwako wewe, kamba ya wakuanguka imejengwa kwenye mwamba imara, imejengwa kwenye mwamba imara. Wewe ndiwe mwanzo na mwisho, kwako wewe nimetia nanga. Wanajenga imani kwako wewe, kamba ya wakuanguka imejengwa kwenye mwamba imara,
Haya, kwa hivyo karibuni sana wapendwa, mahali popote mlipo mnaosikia sauti hii, tunaenda kuingia katika mafundisho ya Biblia. Tunawakaribisha katika mkutano wa Injili, mahali ambapo tunauliza maandiko matakatifu yanasemaje, maana tunahitajika tuweze kuelewa na ukweli wa Biblia. Na maandiko yanasema watu watakapoelewa na ukweli, ukweli huo utawaweka huru. Kwa hivyo karibuni sana, karibuni sana tunapoingia katika sehemu hiyo, na tutaweza kubarikiwa kwa pamoja. Kwa hivyo tunawakaribisheni mahali popote mlipo mnaofikiwa na sauti hii. Sisi tunaitwa wana matengenezo, maanake tunarejesha watu katika misingi ya kweli na tukitengeneza mahali ambapo shetani pamoja na mawakala wake bado wanaendelea kuharibu. Lakini Mungu hawezi kunyamaza wakati misingi inapoendelea kuharibika. Mungu hawezi kunyamaza. Lazima kuna wale ambao Mungu amewainua, ama kuna wale ambao Mungu amekuwa akiwainua katika kila kizazi.
Kabisa.
Wakati watu wameondokea ukweli wa Biblia na kanuni za kweli, lazima Mungu hainue watu ambao wanaitwa wana matengenezo. Msomaji, nipo Isaya 58 mstari wake na 12, tuweze kuanzia pale. Sisi ambao tuko hapa mpaka leo ni siku ya nne. Sisi ni akina nani na sababu nusuru ya kuwa hapa ni sababu gani? Kitabu cha Isaya 58 ndipo mstari wake ni ule wa 12. Biblia inasemaje?
Biblia pumzi ya Mungu inasema, watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa,
Isome. Maandiko yanasema watu wa Mungu watapajenga mahali palipokuwa ukiwa. Alafu
utainua misingi ya vizazi vingi,
maandiko yanasema utainua misingi ya vizazi vingi. Tuende.
nawe utaitwa
Maandiko yanasema watu hao wataitwa,
mwenye kutengeneza
utaitwa mwenye kutengeneza.
mahali palipobomoka.
Oh, kwa hivyo tuko hapa ili kwamba tuweze kutengeneza mahali ambapo papomomoka. Tuko hapa na kusudi ni ili tuweze kutengeneza mahali ambapo papomomoka. Mtumishi, tengeneze hiyo spika, inaweza niangalia hivi, hiyo ingine inaweza kuangalia side nyingine. Barikiwa. Haya, kwa hivyo kusudi tuko hapa ili kwamba tuweze kutengeneza mahali ambapo papomomoka, na ndio maana tumeweza kufika katika viwanja ili kwamba tuweze kurejesha watu katika mafundisho ya kweli ya Biblia, katika imani ya kweli ya Biblia ambayo shetani kupitia mawakala wake wamebomoa imani hiyo. Lakini kitu ambacho tunakifanya kama watu wa Mungu ni kurejesha watu katika misingi ya kweli na kutengeneza mahali ambapo papomomoka, na kutengeneza mahali ambapo papomomoka. Kwa nini msomaji tutengeneze mahali ambapo papomomoka? Kwanza nipe Timotheo wa kwanza 4 mstari wake ni ule wa kwanza. Timotheo wa kwanza 4 soma moja, ndio tuweze kuingia katika maombi, kisha tuweze kuanza na mkutano wetu wa siku ya leo. Maandiko yanasemaje?
Basi Roho anena waziwazi kuwa
Maandiko yanasema Roho amenena waziwazi ya kwamba katika siku za mwisho leo, twende,
nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani,
yaani watu wengine watajitenga na imani. Kwa hivyo Mungu anapotuita ili tuweze kujenga mahali ambapo pamebomoka, maandiko yanasema kuna watu ambao watakuwa wanabomoa, maanake wataondokea imani. Teremka na andiko msomaji,
wakisikiliza roho za... Naomba kurudia.
soma
Basi Roho anena waziwazi ya kwamba
nini?
nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani,
Ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani,
wakisikiliza roho zidanganyazo
watu wataanza kusikiliza roho zidanganyazo ya nini?
na mafundisho ya mashetani.
Na mafundisho ya mashetani. Kwa hivyo lazima tufike katika uwanja kama wahubiri wa kweli, ili kwamba tuweze kurejesha watu katika msingi wa Biblia, Maana katika siku za mwisho maandiko yanasema watu watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Sasa kabla hatujaanza kazi, msomaji, nipe kitabu cha Timotheo wa kwanza 2 mstari wake ni wa kwanza.
Na
Kitu gani ambacho Mungu ametuamrisha tuweze kufanya kabla hatujaanza kazi ya kujenga mahali ambapo pamebomolewa? Timotheo wa kwanza 2 soma 1 inasemaje?
basi kabla ya mambo yote
Maandiko yanasema basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani
nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote.
Kwa hivyo ni vizuri kabla hujaanza shughuli yoyote ile uweze kumtanguliza Mungu kwanza. Wewe ambaye unauza mahindi hapo, ni vizuri kabla haujaanza biashara yoyote, haujaanza shughuli yoyote, ni vizuri uweze kumtanguliza Mungu kwanza kwa njia ya maombi. Kabla hujaanza safari, wewe ni mtu wa taksi, kabla hujaanza kazi ya matatu, ni vizuri mtangulize Mungu kwanza, ili kwamba aweze kuwa pamoja nawe hata katika shughuli ambayo unaifanya. Ndio maana hata kabla hatujaingia katika mafundisho, maandiko anasema tunahitajika tumtangulize Mungu kwanza, ili kwamba aweze kuwa pamoja nasi. Kwa hivyo tunaomba ili tuweze kuingia rasmi katika mkutano ama katika ujumbe wa siku ya leo. Tunaomba. Baba yetu uishiye mbinguni, tunakushukuru. Twaja miguuni pako tukisema ni asante kwa nafasi hii ambayo umeweza kujalia. Tunaomba tunapoingia katika mafundisho ya leo, Bwana akaweze kuwa mwalimu tena kiongozi wetu. Zaidi ya yote, hebu ujumbe ambao utaweza kupeperushwa katika eneo hili, Bwana uweze kuvuta wengi kuja kwako, nasi watumishi wako watumie kwa kadri ya mapenzi yako. Malaika wako watakatifu tunawaalika ili kwamba wakaweze kushikilia hali ya anga pamoja na eneo hili, ili kwamba ujumbe wako Mfalme uweze kuenea katika kila eneo na watu waweze kusikia ukweli, na ukweli huo uweze kuwaweka huru. Katika jina lako Kristo Bwana wetu tunaomba kwa imani, amina.
Amina.
Haya, kwa hivyo watu wengi wanaweza jiuliza kwa nini tunapiga makofi, kwa nini tunapiga magoti wakati ambapo tunapoomba. Msomaji, nipe kitabu cha Mathayo 6, ningeomba tuanzie pale mstari wake ni wa 7. Kwa nini tupige magoti wakati tunapoomba? Mathayo 6, soma mstari wake ni wa 7, tuweze kuanzia kazi pale. Inasemaje?
6:7 kitabu cha Mathayo.
Twende.
Nanyi mkiwa katika kusali
Maandiko yanasema nanyi mkiwa katika kusali
msipayuke payuke kama watu wa mataifa,
tusipayuke payuke kama watu wa mataifa. Tuende.
maana wao hudhani ya kuwa
Maana wao hudhani ya kuwa.
watasikiwa kwa sababu ya wingi wa maneno yao.
Kwa hivyo pia tunaamrishwa wakati tunapoomba tusichukue muda mrefu katika maombi, maana maandiko yanasema watu wa mataifa wanafikiria kwamba kwa kusema kwao maneno mengi wataweza kusikiwa. Kwa hivyo kama Wakristo wa kweli na kama watu wa Mungu, ni vizuri tunapoomba tujue ya kuwa Mungu wa mbinguni anajua kile ambacho tunahitaji. Ndio maana msomaji, anzia 6 mstari wake na 5 kitabu cha Mathayo inasemaje?
6:5 kitabu cha Mathayo.
Ehe.
Tena msalipo
Maandiko yanasema tena tunaposali
msiwe kama wanafiki,
tunaambia kwamba tusiwe kama wanafiki. Kwani wanafiki kazi yao ni gani? Twende.
kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama.
Maandiko yanasema wanafiki wanapenda kusali hali wamefanyaje?
Wamesimama
Kumbe ukiona watu katika makanisa wanasali wakiwa wamesimama, hao ni akina nani?
ni wanafiki.
Hao ni wanafiki. Hao ni wanafiki. Maana maandiko yanasema wanafiki wanapenda kusali, wanapenda kuomba hali wamesimama. Teremka na andiko msemaji.
Inaendelea kusema hivi katika 6:6 Mathayo.
Iseme. Aha.
Naomba kurudia 5. Tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu.
Isema. Aha. Kwa nini? Teremka. Katika masinagogi yao na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Hapo ungesimamia pale. Kwa hivyo ibada ambayo watu wanaomba hali wamesimama, hiyo ni ibada ya wanadamu. Hiyo ni ibada ya wanadamu. Kwa nini? Nipe kitabu cha Zaburi 95 mstari wake ni wa 6. Kwa hivyo maandiko yanasema wanafiki wanapenda kusali hali wamesimama, lakini wale ambao ibada yao ni ibada ya mitume na manabii lazima wafuate kama vile ambavyo mitume wa zamani walivyokuwa wanafanya hata katika ibada ya kumwabudu Mungu. Sijui nini shida mzee?
Singeweka chanja hapo tu. Barikiwa. Inasemaje? 95:6 kitabu cha Zaburi. Inasemaje?
Inasema hivi: Njooni tuabudu,
Aha. Maandiko anasema njooni Maandiko anasema njooni tuabudu, Maandiko anasema njooni tuabudu tena tusujudu.
tusujudu,
Soma.
Tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba,
Tupige magoti, tupige magoti mbele za Bwana aliyefanyaje?
Aliyetuumba.
Kumbe ni vizuri kama Wakristo wa kweli tunapoomba, maandiko anasema tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba, mbele za Bwana aliyetuumba. Kwa hivyo hiyo ndio kanuni ama principle ya Wakristo wa kweli, watu ambao wanamwabudu Mungu katika roho na katika kweli. Maana maandiko anasema watu kama hao ndio Mungu anahitaji. Yohana 4 msemaji, ndipo mstari wake ni ule wa 23. Kwa hivyo tunaposali, tunapomwabudu Mungu katika roho na kweli, maandiko anasema tunahitajika tupige magoti wakati ambapo tunaomba. Kwa hivyo ukiona ibada yoyote watu wanaomba hali wamesimama, Biblia inasema ibada hiyo ni ya wanafiki. Soma andiko, inasemaje?
4:23 kitabu ni cha Yohana.
Soma.
Lakini saa inakuja,
Aha. Maandiko anasema lakini saa inakuja, nayo sasa ipo,
nayo sasa ipo, ambayo waabudu halisi
ambayo waabudu halisi
watamwabudu Baba katika roho na kweli,
watu watamwabudu Baba katika roho na nini?
Na kweli.
Kumbe watu wa Mungu wanahitajika wamwabudu Baba katika roho na nini?
Na kweli.
Leo tunahitajika tumwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa nini?
Kwa maana Baba watafuta watu kama hao wamwabudu.
Wafanyaje? Maandiko anasema Mungu anatafuta watu kama hao waweze kumwabudu. Nipe kitabu cha Timotheo wa pili 4 mstari wake ni wa pili. Kwa hivyo Mungu anahitaji watu ambao wataweza kumwabudu katika roho na katika kweli, katika roho na katika kweli. Na tumeangalia ibada ya watu ambao wanamwabudu Mungu katika roho na katika kweli. Lazima wakuwe ni watu ambao wanapiga magoti kama Kristo alivyokuwa anafanya, kama Danieli na manabii waliotangulia walivyokuwa wanafanya. Kwa hivyo ibada ambazo ni za leo, watu wanaomba wakiwa wamesimama kama miti, ujue ibada hiyo ni ya wanafiki. Timotheo wa pili 4 msemaji, nipe mstari wake ni wa pili. Inasemaje?
Lihubirini neno,
Maandiko anasema tulihubiri neno, tunaambiwa tuwe tayari
uwe tayari wakati ufao na wakati usiofaa.
Kwa hivyo tunaambiwa tuhubiri neno na tuwe tayari wakati unaotufaa na wakati usiotufaa. Tuende soma, alafu
Karibia, kemea, karibia, kemea Na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho.
na nini? Kwa hivyo tunaambiwa tuweze kukemea na kuonya kwa uvumilivu wote, tena tutoe mafundisho. Kwa nini? Mstari wa 3 msemaji, kwa nini tuweze kutoa mafundisho na kwa nini tuweze kuhubiri Injili wakati unaofaa na wakati usiofaa? Soma mstari wa 3 hapo hapo, inasemaje?
Maana utakuja wakati,
Maandiko anasema kwa sababu wakati utakuja
watakapoyakataa mafundisho yenye uzima,
yaani wanadamu watakataa mafundisho yenye uzima,
ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe
ila watu kwa kufuata nia zao wenyewe
watajipatia waalimu makundi makundi,
watu watajipatia walimu makundi makundi. Kwa nini?
Kwa kuwa wana masikio ya utafiti.
Kwa sababu watu siku za mwisho watakataa ukweli, watakuwa na masikio ya utafiti. Nao
Inaendelea kusema mstari wa 4, nao watajiepusha Wasisikie yaliyo kweli.
iseme, wasifanyaje? Rudia.
Nao watajiepusha Wasisikie yaliyo kweli.
Wasifanyaje? Eti nao watafanyaje?
Watajiepusha Wasisikie yaliyo kweli.
Wasifanyaje? Kama ukweli gani? Nipo Timotheo wa kwanza 2 mstari wake ni wa 9. Kwa hivyo maandiko yanasema siku za mwisho watu watajiepusha wasisikie yaliyo kweli. Kama ukweli gani? Timotheo wa kwanza 2 soma mstari wake ni wa 9, na tumefika mwalimu. Inasemaje?
9 2:9 kitabu cha Timotheo.
Ehe. Timotheo wa kwanza 2:9. Haya ni maandiko ambayo wachungaji wengi watakuwa na kibarua kuhubiri katika makanisa. Kwa nini? Kwa sababu wao wanataka sadaka, hawataki Wakristo, hawataki watu waweze kufika mbinguni. Timotheo wa kwanza 2 soma mstari wake wa 9. Inasemaje?
Vivyo hivyo wanawake wajipambe na mavazi ya kujisitiri,
Vivyo hivyo maandiko anasema vivyo hivyo wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujistiri. Tuende.
Pamoja na adabu nzuri,
Na wanawake wa kanisa wawe na adabu nzuri. Tuende.
Na moyo wa kiasi,
Na wanawake vile vile wawe na moyo wa kiasi. Soma.
Si kwa kusuka nywele, Si kwa kusuka nywele, Si kwa kusuka nywele,
Rudia. Rudia. Lakini leo hata mke wa pasta amesuka hata mke wa mchungaji amesuka hata mke wa bishop amesuka hata mke wa reverend amesuka Amesuka nywele.
nywele, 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 nywele.
Sasa uniambie kama hizi makanisa ni za kweli. Ndio maana maandiko yanasema watu watajiepusha siku za mwisho wasisikie yaliyo kweli. Kwa hivyo Biblia inasema mwanamke Mkristo wa kweli hafai kusuka nywele, lakini leo utashangaa wameokoka na wamesuka nywele. Luka 6 nipe mstari wake ni ule 46. Wokovu kama huo ni wokovu wa mdomo na ni wokovu wa uongo. Ndio maana tuko hapa ili tuweze kurejesha watu katika mafundisho ya kweli ya Biblia. Hakuna mwanamke Mkristo anafaa kuongeza nywele ama kusuka nywele kulingana na Biblia. Kwa nini? Luka 6:46 Yesu anasemaje? Twende.
Na kwa nini mnaniita Bwana Bwana,
Yesu anauliza, kwa nini mnaniita Bwana Bwana,
walakini hamuyatendi niyasemayo?
Walakini hamyatendi niyasemayo? Maana Kristo anaposikiliza leo katika wale ambao wanasema wameokoka na Yesu ni Bwana, unasikia mimi nimeokoka na Yesu ni Bwana, nitamwimbia Mungu kawimbo Yawe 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 yawe.
Yawe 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 e yawe aliokoka.
Alafu anasema aliokoka 2000 ndio aliokoka. Anaenda akitangaza ya kwamba aliokoka. Mithali 27, msomaji, ndipo mstari wake ni wa pili. Watu wanafaa kuenda wakisema wameokoka, ama kulingana na tabia zao wanafaa kuonekana wameokoka. Ndio maana tumeangalia kulingana na Biblia inasema mwanamke Mkristo wa kweli hafai kusuka nywele. Kwa hivyo ukiona leo wanawake wako katika ibada wamesuka manywele, hao ni Wakristo uongo. Soma andiko inasemaje?
Ni katika kitabu cha Mithali 27 mstari wake ni wa pili.
Twende.
Mwingine akusifu, mwingine akusifu, wala si kinywa chako mwenyewe
Ate wala maandiko anasema mwingine akusifu wala sio kinywa chako.
mwenyewe.
Lakini Wakristo uongo wanaenda wakitangazia kila mtu wameokoka, lakini maandiko anasema mwingine akusifu wala sio kinywa chako mwenyewe.
Wameokoka mwenyewe.
Kumbe ukisikia Wakristo ambao wanajisifu hao ni Wakristo uongo, hao ni Wakristo uongo.
Uongo.
24:24 Mathayo, sio mimi nasema, ni Biblia. Hapa ni Biblia ndio inasema.
Mwalimu wangu, ajabu ni kwamba niliona Paulo anasema kuokoka ni mara tatu.
Naam, kuokoka ni mara tatu.
Sijui niisome na watu ambao waliokoka gani.
Hebu soma hiyo Wakorintho wa kwanza 1, sijui ni ngapi.
Wakorintho wa pili 1 mstari wake ni ule wa 10.
Barikiwa andiko inasemaje?
Biblia pumzi ya Mungu inasema katika Wakorintho wa pili 1:10,
Wakorintho wa pili 1, soma mstari wake ni wa 10, inasemaje?
aliyetuokoa sisi katika mauti kuu namna ile,
Maandiko anasema aliyetuokoa sisi katika mauti kuu namna ile,
tena atatuokoa,
tena maandiko anasema tena atatuokoa,
ambaye tunamtumaini ya kwamba atazidi kutuokoa.
eti ambaye tunatumaini ya kwamba atazidi kufanyaje?
Kutuokoa.
Sasa swali kwa wale ambao wanaenda wakitangaza ya kwamba waliokolewa ama wao wameokoka, umeokoka gani katika hizi tatu? Maana maandiko anasema mwingine akusifu wala sio kinywa chako mwenyewe. Kwa hivyo watu ndio wanaofaa kukuona ya kwamba umeokolewa. Kwa kweli huyu ni mtu wa Mungu, kama vile ambavyo kulikuwepo katika kipindi cha mitume. Msomaji, nipe 11:26 Matendo ya Mitume, tuweze kuangalia mitume walienda wakitangaza ya kwamba wameokoka. Hao watu waliwaona wakajua ya kwamba watu hawa kulingana na tabia zao kwa kweli ni watu waongofu. 11:26 Matendo ya Mitume inasemaje?
Hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia.
Hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia,
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima
ikawa kwa muda wa mwaka mzima
wakakusanyika pamoja na kanisa
mitume wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi.
na kuwafundisha watu wengi.
Tuende
Na wanafunzi
ate
waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
nani kwanza? Kumbe wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo.
Antiokia.
Kumbe watu walipowaona waliwaita Wakristo kulingana na tabia zao, waliitwa Wakristo.
Wakristo, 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 Wakristo.
Kumbe hawakujiita Wakristo, bali waliitwa Wakristo, bali waliitwa Wakristo. Lakini leo Wakristo uongo ndio wanaenda wakitangazia kila mtu, mimi niliokoka, eti nimeokoka na Yesu ni Bwana, nimeokoka na Yesu ni Bwana, wakati wanaenda kinyume na mafundisho ya Biblia. Petro wa pili, msemaji, Petro wa kwanza 3, soma mstari wake ni wa 3. Wakati wanaenda kinyume na mafundisho ya kweli ya Biblia, Petro wa kwanza 3:3. Haya ni maandiko ambayo wachungaji wengi leo watakuwa na kibarua kuhubiri katika makanisa zao.
Na tunakuja kuangalia sababu ni gani. Petro wa kwanza 3:3 inasemaje?
3:3 Petro wa kwanza, kujipamba kwenu
Usome. Maandiko anasema kujipamba kwa wanawake, kujipamba kwa wanawake wa kanisa kusiwe kujipamba kwa nje, yaani
kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele, kusuka nywele, kusuka nywele,
eti yani kufanyaje? Eti yani kufanyaje? Kumbe Mungu amepiga marufuku wanawake kusuka, na leo wameokoka na wamesuka.
nywele, nywele,
Leo praise and worship wamesuka mwenyewe, na leo wao ndio wanaongoza ibada katika makanisa za leo, ndio wanaongoza ibada katika makanisa za leo.
nywele za leo.
Sasa hao ni Wakristo wa kweli ama ni waongo? 24:24 Mathayo. Mathayo 24, soma mstari wake na 24. Na tunaishi katika kipindi ambacho watu wamezoea uongo.
Biblia
Wakati ukweli unapokuja, watu kuna wale ambao wanasema mnaingilia madhehebu zetu, mmekuja kuingilia watu. Ni sisi tunaingilia watu ama ni Biblia? Biblia inasema mwanamke hafai kusuka nywele, lakini leo hata mke wa pasta amesuka nywele. Hata mke wa pasta amesuka nywele. Huyo ni mchungaji wa uongo. Soma andiko inasemaje?
24:24 kitabu cha Mathayo Injili.
24:24 Mathayo inasemaje?
Kwa maana watatokea makristo wa uongo
Maandiko yanasema kwa sababu watatokea makristo uongo, eti watatokea makristo uongo na manabii wa hao.
na manabii wa uongo wa uongo, na watatoa ishara kubwa na maajabu,
Maandiko yanasema manabii uongo watakaotokea watatoa ishara kubwa na maajabu kama.
wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
Kwa hivyo maandiko yanasema hao manabii uongo watapata kuwapoteza kama yamkini walio wateule. Na ndio maana tunaishi katika kipindi ambacho watu wamedanganyika, watu wameingia katika uasi wa mwisho, watu wameingia katika uasi wa mwisho. Akina nani wamechangia watu waingia katika uasi wa mwisho? Msomaji Yeremia 50, nipe mstari wake ni wa 6. Akina nani wamechangia kipindi cha mwisho watu waingia katika uasi wa mwisho pamoja na shetani? 56 kitabu cha Yeremia inasemaje?
56 ni kile kitabu cha Yeremia.
Inasemaje?
Biblia pumzi ya Mungu inasema, naomba kufika pale mwalimu.
Tuende Yeremia 50 mstari wa 6, msomaji inasemaje?
Kabisa niko hapo.
Barikiwa.
Watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea,
Mungu anasema watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea.
wachungaji wao, wachungaji wao, wachungaji wao wamewapoteza,
Ate wamefanyaje? Eti wachungaji wamefanyaje?
wamewapoteza, wamewapoteza
Eti wachungaji wamefanyaje? Si leo utakuta wanawake na long kanisani.
kabisa.
22:5 kitabu cha Kumbukumbu. Leo utakuta kwaya ya trouser wanawake wasichana na trouser wanawake na trouser kanisani. Hao ndio praise and worship, wengine ni wanakwaya. Ingia Katoliki pale utaona.
Maajabu hayo.
Utaona maajabu ya Musa. Utaona maajabu ya Musa. Wengine ni Wakristo, wanajiita wao ni Wakristo, lakini utaona wanawake tu wanatembea na long na wanasema wao wameokoka. Sasa wewe uliokokea kona gani? Sikiza Biblia 22:5 Kumbukumbu inasemaje?
Inasema hivi, mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume,
Aha. Maandiko yanasema mwanamke asivae mavazi yampasao nani?
mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke,
Wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke. Kwa nini?
kwa maana kila afanyaye mambo hayo
Kwa sababu mwanamke ambaye atavalia mavazi ya mwanaume,
ni machukizo kwa Bwana Mungu wako,
kumbe mwanamke akivalia mavazi ya mwanaume ni machukizo kwa nani?
kwa Bwana Mungu wake Mungu
Kumbe anachukiza nani? Au nichukizi mimi, unachukiza Mungu.
kabisa.
Na ndio maana tuko hapa ili kwamba tuweze kufundisha watu, tuweze kurejesha watu katika mafundisho ya kweli ya Biblia. Kwa hivyo maandiko yanasema mwanamke asivae mavazi ya mpasao mwanaume, wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke. Sasa leo watu wanaweza kusema Mungu hakutofautisha mavazi ya mwanaume na mavazi ya mwanamke. Wacha tuulize Biblia. Je, mavazi ya wanaume ni mavazi gani? Danieli 3 nipe mstari wake ni 21. Na ndio maana tunakuja kuona hakuna mwanamke ambaye anavalia trouser ataingia mbinguni asipotubu. Wote ni jikoni, usipotubu. Wewe unaweza ona kana kwamba tuko nomo saa hii. Unaweza ona kana kwamba tumekosa kazi ya kufanya, lakini hakuna mwanamke ambaye anavalia trouser ambaye ataingia mbinguni. Sikiliza, usipotubu. 3:21 Danieli inasemaje?
3:21 Danieli.
Inasemaje?
Biblia pumzi ya Mungu inasema hivi, basi watu wao wakawafunga
Tuende. Maandiko yanasema Shadrach, Meshach na Abednego watu wao wakafungwa hali
hali wamevaa suruali zao,
eti wanaume wa Biblia walifungwa hali wamevaa.
suruali zao,
Kumbe wanaume katika Biblia walikuwa wanavaa, Kiingereza inaitwa
suruali, trousers.
trouser. Hayo ni mavazi ya wanaume. Mavazi ya wanawake ni mavazi gani? Naumu 3:5.
Ndio ukienda kinyume na maagizo ya Mungu ujue wewe utapotea na mbinguni hauwezi kuingia. Nahumu 3 soma 5. Kwa hivyo mavazi ya wanaume maandiko yanasema ya kwamba ni trouser, suruali, lakini mavazi ya wanawake ni mavazi gani? 3:5 kitabu cha Nahumu inasemaje?
Inasema hivi, tazama mimi ni juu yako, asema Bwana wa majeshi,
Twende. Tazama, maandiko yanasema tazama mimi ni juu yako, asema Bwana wa majeshi,
nami nitafunua marinda yako,
eti nami nitafunua nini?
marinda yako,
Kumbe wanawake katika Biblia mavazi yao inaitwaje?
marinda.
Inaitwa marinda, dress ama skirt kwa Kiingereza. Skirt kwa Kiingereza. Wacha sasa tuulize msemaji. Rudia Kumbukumbu la Torati 22, soma mstari wake wa 5. Kwa hivyo tumeangalia mavazi ya wanaume katika Biblia ni trouser, mavazi ya wanawake ni dress ama skirt na sio mini skirt. Tunakuja kuangalia 22, rudia 5 Kumbukumbu. Inasemaje?
Inasema hivi, mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume,
Isome. Kwa hivyo mwanamke asivalie trouser, twende,
wala mwanamume mavazi ya mwanamke,
wala mwanaume asivalie rinda ama skirt. Kwa nini?
kwa maana ni machukizo kwa Bwana Mungu wako,
Aha. Maandiko anasema kila afanyaye hayo ni machukizo kwa nani?
kwa Bwana Mungu wako,
Kumbe mwanamke akivalia trouser ni machukizo kwa nani?
kwa Bwana Mungu wake.
Sasa wacha tuulize, wale ambao wanafanya machukizo wataingia mbinguni au wasipotubu watafuta mbingu yao? Msemaji, kitabu cha Ufunuo 21 ndipo mstari wake ni 27.
Naam. Inasema hivi, na ndani yake
Inasemaje? Maandiko yanasema mbinguni ndani yake
hakitaingia kama chochote kilicho kinyonge,
hakitaingia chochote kilicho kinyonge,
wala yeye afanyaye machukizo,
eti wala yeye afanyaye.
machukizo
Na tumeangalia mwanamke kuvalia trouser ni machoke, mwanamke kuvalia suruali ni machoke.
ni machukizo, ni machukizo
Na maandiko yanasema wale ambao wanafanya machukizo hawataingia mbinguni.
mbinguni.
Hawawezi kuingia mbinguni, hawawezi kuingia mbinguni. Sasa kwa nini leo wachungaji wa Sunday hawawezi kuhubiria watu ukweli? Maana leo utapata hata mke wa pastor amesuka nywele. Leo utapata praise and worship, wengine wameweka earrings na wamesuka manywele. Kwa nini wachungaji hao hawawezi kuhubiria ukweli? Wafilipi 3 ndipo mstari wake ni wa 19. Sikiliza, shida iko wapi? Shida iko wapi ya uhubiri wa leo? Maana leo wahubiri wa leo hawataki kuhubiria watu dhambi zao na makosa yao. Wanakuja wanaweka maspika, wanakuja kuchezea watu. Chezea Yesu, chezea, chezea, chezea Yesu, chezea, sababu yu mwema.
Chezea sababu hiyo mwemba.
Na wakiwa na maspika kubwa, msemaji, unasikia Bwana Bwana Yesu asifiwe.
Kabisa.
Yaani hizo maspika zinagonga mpaka tumbo za watu zinaanza kutetemeka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ujumbe hakuna. 3:19 wa Filipi inasemaje?
3:19 kitabu cha Wafilipi.
Iseme.
Mwisho wao
Maandiko yanasema mwisho wao.
ni uharibifu,
Maandiko yanasema mwisho wao ni uharibifu. Kwa nini?
Mungu wao ni tumbo, Mungu wao ni tumbo,
Ate ni nani? Eti shinda ya wachungaji wa leo, Mungu wao ni nani?
ni tumbo.
Kumbe tumbo imezuia wachungaji wa leo wasiseme ukweli.
Ukweli.
Teremka na andiko.
Inaendelea kusema utukufu wao u katika fedheha yao,
Soma. Utukufu wao huu katika fedheha yao, wawani wao, twende,
waniao mambo ya duniani.
wawani yao mambo ya duniani.
Inaendelea mstari 20.
Hatungesimamia pale. Kwa hivyo maandiko yanasema utukufu wao huu katika fedheha yao, wanawania mambo ya duniani. Ndio maana wakifika kuhubiri unasikia utabarikiwa, utapanuliwa mpendwa. Kama ulikuwa unatembea na pikipiki, utatembea na Probox, utatembea na Aria, utapokea container kutoka China, wakati hata biashara ya kuuza njugu za 10 10 haujaanza. Unaambiwa unakuja kupokea container kutoka China.
Matatizo.
Kwa hivyo tunaishi katika kipindi ambacho watu hawataki ukweli, watu hawataki ukweli, watu wanataka nini, msomaji? Isaya 30
Hata nilikuwa kwa Warumi mtumishi 16:18.
huko Warumi. Soma hiyo pia ni nzuri. 16 18 Warumi, ndio tuende katika hiyo andiko nyingine. Inasemaje?
Inasema hivi, kwa sababu walio hivyo
Aha. Maandiko yanasema walio hivyo, wale ambao hawafundishi ukweli,
hawamtumikii Bwana Yesu Kristo,
hawamtumikii Bwana wetu Yesu Kristo.
bali matumbo yao wenyewe
Eti wanatumikia matumbo yao, eti wanatumikia matumbo yao, wanatumikia matumbo yao wenyewe.
wenyewe wenyewe,
Tuende ate utaenda Marekani, kama ulikuwa unatembea na pikipiki, unakuja kutembea na Aria, unakuja kupokea container kutoka China.
na kwa maneno laini, na kwa maneno laini.
Unaona? Kwa hivyo wanahubiria watu maneno laini laini, inaitwa prosperity gospel. Lakini Mungu ametuamrisha vipi, msomaji? 58:1 kitabu cha Isaya.
Isaya 58,
58:1. Paza sauti usinyamaze,
Isaya 58, fika ndio uweze kusoma. Isaya 58, soma mstari wake ni wa kwanza. Inasemaje?
piga kelele usiache,
Maandiko anasema tupige kelele tusiache. Twende.
paza sauti yako kama tarumbeta,
Tunaambiwa tuweze kupuliza sauti zetu kama tarumbeta. Tuona?
uwahubiri watu wangu kosa lao,
Eti tuhubiria watu nini?
kosa lao, kosa lao, na nyumba ya Yakobo dhambi zao
Eti tuhubiria watu nini? Alafu kumbe tunafaa tuhubiria watu makosa yao na dhambi zao, sio kupokea kontena kutoka cha.
zao. China
Hao ni wachungaji wa uongo. Hao ni wachungaji uongo ndio wanahubiria watu kupokea kontena kutoka China. Sijui nani amepoteza kontena yake. Aidha ikiwa imetumwa Tanzania ipoteze mwelekeo ikukute Chaka. Jambo ambalo haliwezekani. Fanya kazi, fanya kazi Kwa hivyo tunahitajika tuweze kuelewa na mafundisho ya kweli ya Biblia.
kabisa.
Rudia 16:15 kitabu cha Marko mtumishi. Marko 16 nipe mstari wake ni wa 15. Kwa hivyo tunahitajika tuweze kuelewa na ujumbe wa kweli na pia tuweze kuwafahamu wajumbe wa kweli, wale ambao wako na ukweli wa Biblia ni akina nani? Ni wale ambao kauli yao ni kusema imeandikwa. 16:15 Marko inasemaje?
Akawaambia,
Maandiko anasema Yesu akawaambia, twende.
enendeni ulimwenguni mote
Yesu akaambia wanafunzi wake, enendeni ulimwenguni mote
mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Tunaona
Aaminiye na kubatizwa
aaminie na kubatizwa.
ataokoka,
Kumbe ili uokoke unaamini na kubatizwa.
na kubatizwa
Lakini leo wachungaji wa uongo wanaambia watu rudia nyuma yangu unakuwa rekoda ya pasta.
uokoke.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, nimekuja kwako, nimekuja kwako.
Bwana Yesu, nakuja kwako.
Lakini Biblia inasema aaminie na kubatizwa atafanyaje?
Ataokoka.
Sirudie andiko. Unajua watu wanaweza ona kana kwamba tuko na mchezo. 16:15 inasemaje?
Aaminie na inasema hivi, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote
Akawaambia, Yesu akaambia wanafunzi wake, enendeni ulimwenguni mote
mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
mkahubiri Injili kwa kila kiumbe.
Aaminiye na kubatizwa ataokoka,
Aaminie na kubatizwa. Kumbe ili uokoke lazima uamini na kubatizwa.
na kubatizwa
Lakini wachungaji uongo wanaambia watu rudia nyuma yangu rudia nyuma yangu uokoke.
uokoke.
Kwa hivyo nakuwa rekoda ya pasta, wokovu wa rekoda ya pasta. Lakini katika Biblia lazima uamini na kubatizwa. Je, imani inakuja kwa njia gani? Warumi 10 nipe mstari wake na 17 ndio tupite katika hatua nyingine, msomaji, ninapopiga hatua za kutamatisha. Na kama utakuwa na swali tunakukaribisha. Ibada ya Jumapili, ibada ya Sunday iko katika Biblia. Hiyo ni ibada ambayo iliwekwa na mwanadamu anaitwa Constantine mwaka 321. Sunday iko katika Biblia, na kama uko na andiko, Sunday ni siku ya ibada, tunakukaribisha katika uwanja, tunakuja kuangalia. Inasemaje msemaji?
Inasema hivi, basi imani chanzo chake ni kusikia,
Aha. Basi imani, maandiko anasema basi imani chanzo chake ni kusikia, huja
na kusikia huja kwa neno la Kristo,
eti kusikia huja kwa neno, eti kusikia huja kwa neno Kwa nini sasa tuweze kufundisha watu neno la Kristo?
la Kristo, la Kristo.
Kwa nini? Warumi 1 ndipo mstari wake na 16. Kwa hivyo imani inakuja kwa kusikia na ni kwa kusikia neno la Kristo. Ndio maana pia wakati watu wameondolewa katika imani, lazima tulete neno la Kristo. Lazima tulete neno la Kristo ambalo litarejesha watu katika imani ya kweli ya Biblia. Soma Warumi 1:16 inasemaje?
Kwa maana siionei haya Injili,
Paulo anasema kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uwezo wa Mungu uleta wokovu kwa kila aaminiye na kwa nani?
kwa sababu ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia.
Kwa hivyo maandiko anasema Injili inaleta wokovu kwa kila aaminiye, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Sasa hivi watu waweze kupata wokovu wanahitajika wafanye kitu gani, msomaji? Tuende kitabu cha Yohana 3, hebu nipe mstari wake ni wa 5. Yohana 3, hebu anzia mstari wake ni wa 4. Yohana 3 mstari wake ni ule wa 4. Ili watu waweze kupata wokovu, kitu gani wanahitajika vile vile waweze kufanya ambacho shetani lazima afanye counterfeit kipindi cha mwisho, ili kuondoa watu katika ukweli wa Biblia na ili kuondoa watu katika mpango wa wokovu. 3:4 Kitabu cha Yohana inasemaje?
Naomba kuanzia mstari wake wa 3.
Soma tusikie, inasemaje?
Yesu akajibu akamwambia,
Yesu akajibu, Yesu akajibu akamwambia Nikodemu, amini amini nakwambia Nikodemu,
amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili
mtu asipozaliwa mara ya pili.
hawezi kuuona ufalme wa Mungu.
Kumbe mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa nani?
Wa Mungu.
Kumbe ili tuone ufalme wa Mungu lazima kila mtu azaliwe mara ya ngapi?
Ya pili.
Lazima hata watu wachaka wazaliwe mara ya ngapi?
Ya pili.
Teremka na andiko.
Nikodemo akamwambia,
Ndipo Nikodemo akamwambia,
awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee?
awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee?
Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa?
Teremka na andiko.
Yesu akajibu, amini amini nakwambia,
Yesu akajibu, Yesu akajibu, amini amini nakwambia,
mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho
mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho, Kumbe mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia katika ufalme wa Hiyo inamaanisha nini?
hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Mungu.
Wakolosai 2 msomaji, soma mstari wake na 12. Kwa hivyo mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho, maandiko nasema hawezi kuurithi ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo usipozaliwa kwa maji na kwa Roho, ujue mbinguni hauwezi ukaingia. Sasa hiyo inamaanisha nini? Kuzaliwa kwa maji na kwa Roho. 2:12 kitabu cha Kolosai inasemaje?
Mkazikwa pamoja naye katika ubatizo.
Maandiko anasema lazima watu wa Mungu wazikwe pamoja naye katika Lazima watu wazikwe pamoja na Kristo katika alafu
ubatizo. ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye,
na katika huo mkafufuliwa pamoja naye Hapo ungesimamia pale msomaji.
kwa kuziamini nguvu za Mungu.
Kwa hivyo kuzaliwa mara ya pili, maandiko anasema ni kubatizwa na ubatizo huo ni kuzikwa na kufufuliwa pamoja na Kristo.
kabisa, Na Kristo.
Ni kuzikwa na kufufuliwa pamoja na Kristo. Lakini leo maana madhehebu yameingia katika uasi wa mwisho, madhehebu yameingia katika uasi, madhehebu ya kipindi cha mwisho yameondokea ukweli wa Biblia. Ndio maana utakuta kuna wale ambao wanabatiza watu na ubatizo bandia, ubatizo uongo. Ichukulia katekisimu ukurasa wa 69 natumai. Nasemaje?
Kabisa.
Aha.
Katekisimu ya maswali na majibu inatokana na katekisimu ya kanisa Katoliki.
Inatokana katekisimu ya kanisa Katoliki, na kanisa Katoliki sio kanisa la Mungu abadan, sio kanisa la Mungu. Na kama uko na andiko ni kanisa la Mungu, ukuja nalo hapo. Maana maandiko yanasema kanisa la Mungu alifai kuwa na masanamu, lakini ukiingia Katoliki leo utafikiria umeingia museum. Unakuta mara sanamu iko hivi, yaani ni Yesu, mara ndio hiyo Mariamu, mara sanamu ambazo hazioni. Tunakuja kuangalia katika Biblia. Mungu amepinga. Ukiona kanisa ambalo liko na masanamu, hilo sio kanisa la Mungu, na watu wanahitajika waweze kutoka huko haraka iwezekanavyo. Soma tusikie inasemaje?
Naomba kusoma 71 kwanza.
Aha.
Unambatizaje mtu?
Wanauliza unambatizaje mtu? Twende.
Unambatiza mtu kwa kumwagilia maji kichwani.
Eti Wakatoliki wanasema unabatiza mtu kwa kumwagilia maji Eti mtu anabatizwa kumwagilia maji huku nini?
kichwani. kichwani, ukisema Fulani
Kamau. Twende.
Na kubatiza kwa jina la Baba.
Kamau unakubatiza kwa jina la Baba, unamwagilia maji kichwani, alafu
na kwa jina la Baba Mwana na Roho Mtakatifu.
na kwa jina la Aha. Na kwa jina la Roho Mtakatifu. Kwa hivyo wanasema mtu anafaa kubatizwa kwa kumwagiliwa maji Wacha tuulize Biblia, je, mtu anafaa kubatizwa kwa njia gani?
kichwani.
Anzia Mathayo 3:13. Ubatizo wa kunyunyizia maji kichwani, huo ni ubatizo wa uongo. Na kama ulibatizwa na maji ya glass ama maji ya karai, ujue ni ubatizo wa uongo, ni kuoshwa ulioshwa. 3:13 Mathayo inasemaje?
Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya
Maandiko anasema wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani Kumbe Yesu alikuja mpaka Yordani ili afanyaje?
mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe. Abatizwe.
Kumbe Yesu alikuja kutoka mpaka Yordani ili afanyaje?
Abatizwe.
Teremka na andiko.
Lakini Yohana alitaka kumzuia,
Lakini Yohana alitaka kumzuia akisemaje?
akisema, Mimi nahitaji kubatizwa na wewe,
Mimi Yesu nahitaji kubatizwa nawe, Nawe Yesu ni vipi unakuja kwangu?
nawe waja kwangu?
Tuende.
Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, Kwa kuwa ndivyo itupasavyo kutimiza haki yote.
Yesu akajibu akamwambia, kwa nini? Alafu Basi Yesu akamkubali.
basi akamkubali. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa,
Naye Yesu alipokwisha kubatizwa,
mara akapanda kutoka majini.
Hapana, akapanda kutoka kwa ngilasi.
Naye akapanda kutoka majini.
Hapana, akapanda kutoka kwa karai.
Akapanda kutoka majini.
Kumbe Yesu alipobatizwa alipanda kutoka Maanake Yesu alibatizwa na ubatizo wa maji Yohana 3 soma 22.
majini. mengi.
Ubatizo wa Biblia ni ubatizo wa maji mengi. Ndio maana jina hilo ubatizo linamaanisha kuzamisha.
Immersion.
Immersion. Kwa hivyo kuzamisha ni jina ambalo linamaanisha kuzamisha, na ndio maana maandiko yanasema tunahitajika tuzikwe na tufufuliwe pamoja na Kristo. Maana yake unazikwa katika maji mengi, unainuka ukiwa kiumbe kipya. Kwa hivyo ubatizo wa maji ya glasi huwa ni ubatizo wa uongo ambao uliletwa na mfalme ambaye alikuwa anaitwa Constantine Mroma. 3:22 kitabu cha Yohana inasemaje?
Baada ya hayo,
maandiko yanasema baada ya hayo
Yesu na wanafunzi wake walikwenda mpaka nchi ya Uyahudi.
Yesu na wanafunzi wake walikwenda mpaka nchi ya Uyahudi, Yesu akashinda pamoja nao, Akabatiza.
akashinda huko pamoja nao. akabatiza.
23, twende.
Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni,
Yohana naye alikuwa anabatiza huko Ainoni,
kwa karibu na Salimu, Kwa sababu huko kulikuwa na maji tele.
karibu na Salimu. Kwa nini? Kwa sababu huko Eti kwa sababu huko kulikuwa na maji Kumbe ubatizo wa Biblia ni ubatizo wa maji Ni ubatizo wa maji mengi.
tele. mengi.
Ni ubatizo wa maji mengi. Huo ni ubatizo wa maji mengi, ubatizo wa Biblia. Na ubatizo huo ndio ubatizo ambao Wakristo wa kweli wanahitajika waweze kubatizwa nao. Wanahitajika waweze kubatizwa nao. Sasa msomaji, Leo tunaishi katika kipindi ambacho madhehebu zimeondokea ukweli wa Biblia, na utafikiria watu wamejaa kanisani kwa sababu wanampenda Mungu.
Naam.
Kumbe watu wako katika makanisa kwa sababu ya nia zao, wengine wako katika kanisa kwa sababu ya faida zao, kwa sababu ya faida zao, kwa sababu ya faida zao. Na ndio maana msomaji, naomba uweze kusetu ndio tuweze kusoma andiko lingine tunapoendelea kufanya operation. Hapa inaitwa operation uondoe uongo. Operation uondoe uongo, tunasimamisha ukweli wa Biblia, ukweli wa Biblia ambao watu wengi leo hawataki ukweli huo. Nipe Isaya 30 mstari wake ni ule wa 9. Isaya 30 soma mstari wake ni ule wa 9. Biblia inasemaje?
30 mstari wake ni wa 9.
Na kama utakuwa na swali tunakukaribisha. Ibada ya Jumapili Sunday haiko katika Biblia. Mwanamke hafai kusuka nywele. Mwanamke Mkristo wa kweli ambaye anataka kwenda mbinguni hafai kusuka nywele abadan. Mungu amekataa. Twende.
Ni katika 30 mstari wa 9 kitabu cha Isaya.
Isome.
Kwa sababu watu hawa,
maandiko nasema kwa sababu watu hawa kwa sababu watu walio duniani leo ni watu eti watu ambao wako duniani leo ni watu na hawataki kuambiwa uasi Watu ni waasi na hawataki kuambiwa uasi wao.
ni watu waasi, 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 wao.
Ndio maana utaona kuna wale ambao wakisikia uasi wao wanaenda polisi, wanasema kuna tumhubiri, kuna wahubiri wamekuja hapo na wameanza kuingilia makanisa yetu. Kwa hivyo kujeni muwakatisha, kujeni muwakatisha. Watu hawataki ukweli. Mimi nakwambia ukweli, watu hawataki ukweli, mpaka mwingine anajifanya askari. Yaani ni mchungaji anaamua kujibadilisha ajifanye askari ndio aweze kutuuzia woga. Msomaji, Hebu shikilia hapo, nipe Timotheo wa pili 1 mstari wake ni wa 7.
Naam.
Yaani anavalia tu kiaskari, anaomba askari rafiki yake mavazi. Unajua hiyo ni kinyume na sheria
kabisa, inaitwa impersonification.
Anaomba askari mavazi ndio akuje kututishia. Lakini sikiza, Timotheo wa pili 1 mstari wake ni wa 7. Mungu anasemaje? Twende.
1:7 kitabu cha Timotheo.
Timotheo wa pili 1:7 inasemaje?
Samahani kidogo.
Timotheo wa pili 1:7 inasemaje?
Maana Mungu hakutupa roho ya woga,
Maana Mungu eti Mungu hakutupa roho eti Mungu hakutupa roho twende, bali ya nguvu na ya upendo, eti na ya moyo wa Kumbe Mungu hajatupa roho ya uoga, Kwani waoga wanafaa kuwa wapi?
ya woga, ya woga, bali ya nguvu, na ya upendo, na ya moyo wa kiasi, wa kiasi. ya uoga.
Waamuzi 7 soma 3. Waoga wanafaa kuwa kwa nyumba, lakini kwa sababu Mungu ametupa roho ya ujasiri ili tuweze kusema ukweli, ndio maana tunasema ukweli hadharani, hata kama ni kupelekwa mahali popote, tuko tayari. Soma andiko inasemaje?
Waamuzi ngapi mwalimu?
Waamuzi 7 soma mstari wake ni wa 3. Waoga wanafaa kuwa wapi? Waamuzi 7 soma mstari wake ni wa 3.
7:3 inasema hivi.
Ndio maana waoga kuliko kuhubiria watu dhambi zao na makosa yao, wanakuja kuhubiria watu mtabarikiwa Na kupokea container kutoka China. 7:3 Waamuzi inasemaje?
Basi sasa enda, tangaza habari masikioni mwa watu hawa
Basi sasa enda. Haruni akaambiwa enda ukahubiri masikioni mwa watu hawa. Ukasemaje?
kusema, mtu awaye yeyote anayeogopa na kutetemeka,
Ukasemaje? Mtu awaye yote eti wale ambao wanaogopa na kufanyaje?
Na kutetemeka,
Eti wale ambao wanaogopa kusema ukweli na kufanyaje?
Na kutetemeka, arudi, aondoke katika mlima wa Gileadi.
Aha. Aha. Tuende.
Ndipo watu 22,000 wakarudi katika watu hao, wakabaki watu 10,000.
Wakafanyaje? Aha. Kwa hivyo watu ambao wanatetemeka na kuogopa wanafaa Wanafaa kurudi kwa manyumba zao, wakae na wake zao kwa amani, wakae na wake zao kwa amani, wakikula sadaka za washiriki ambao wamedanganya, wale ambao nao hawataki ukweli, wanataka tu miujiza.
Kurudi.
Rudia Isaya 30 mstari wake ni ule wa 9. Kwa hiyo maandiko yanasema hatujapewa roho ya woga, bali ni roho ya amani na ya ujasiri, kama mitume wa zamani walivyokuwa. Soma tusikie mtumishi. Nasemaje?
39 kitabu kile cha Isaya.
Iseme.
Kwa maana watu hawa ni watu waasi,
Aha. Maandiko yanasema watu walioko duniani leo ni watu waasi, ni watoto wasema uongo,
watoto wasema uongo, watoto wasiotaka kuisikia sheria ya Bwana,
eti ni watoto wasiotaka kusikia sheria nane Kumbe wanasema sheria ya Bwana eti iliishia msalaba, Wanasema sheria ya Bwana iliishia msalabani.
ya Bwana. Msalabani.
Ndio maana utakuta mchungaji ako na mke wake nyumbani, lakini vile vile ako na washiriki ambao ameweka ni wake zake kila mahali. Kila mahali. Unaona? Maana wanasema sheria za Mungu zilifanyaje msemaji?
Ziliisha.
Teremka na andiko tusikie.
Inaendelea kusema hivi mstari wa 10.
Aha.
Mstari wa 10 inasema, wawaambia waonaji msione, na manabii msitoe unabii kwa mambo ya haki.
Iseme. Wawaambia waonaji alafu na manabii msitoe unabii wa mambo ya haki. Twende.
Tuambieni maneno laini, tuambieni maneno laini, tuambieni maneno laini,
Ate. Ate. Kwamba watu wa leo wanataka kuambiwa maneno Watu ambao wako duniani leo wanataka kuambiwa maneno Hawataki ukweli, maneno laini laini.
laini. laini.
Hawataki ukweli, wanataka tu kuambiwa maneno laini laini. Wachungaji nao wamekuwa mstari wa kwanza hata kuondoa watu katika sheria za Mungu. Ezekieli 22, hebu nipe 26. Ezekieli 22, soma mstari wake ni ule wa 26. Kwa hivyo kama uko na swali vile vile,
Na pia katika kubatizwa tuambiwe kama watoto ubatizwa.
Kama watoto vile vile wanafaa kubatizwa. Soma hiyo mtumishi, ndio tuweze kuangalia 22 29. Ubatizo wa watoto wadogo huwa ni ubatizo vile vile wa uongo. Na kama uko na andiko watoto wadogo wanafaa kubatizwa, tunakukaribisha. Na kama kanisa lako linabatiza watoto wadogo, hilo sio kanisa la Mungu. Soma 22 29 kitabu cha Ezekieli inasemaje?
22 26.
Ezekieli.
Makuhani wake,
Maandiko yanasema wakuhani wake yaani makuhani wamehalifu sheria ya Mungu.
wamehalifu sheria yangu,
Tuende.
Wametia unajisi vitu vyangu vitakatifu,
Wametia unajisi vitu vya Mungu vitakatifu. Soma.
Hawakuweka tofauti ya vitu vitakatifu,
Hawakuweka tofauti ya vitu vitakatifu
na vitu vya kutumiwa siku zote,
na vitu vya kutumiwa siku zote, nao
wala hawakufundisha watu kupambanua vitu vichafu
hati wala hawakufundisha watu kupambanua vitu vichafu
na vitu vilivyo safi, na wamefumba macho yao Wasiziangalie sabato zangu
alafu wasifanyaje? Kumbe wachungaji wamefumba macho yao wasiangalie sabato ya nane Eti wamefumba macho yao wasiangalie sabato ya nane Wamefumba macho yao, wameondoa watu katika ibada ya kweli ya Mungu ya sabato.
za Bwana, ya Mungu.
Kwani Mungu anasemaje msemaji? 23 nipo 3 kitabu cha Walawi. Kwa hivyo wachungaji wamekuwa mstari wa kwanza kuondoa watu katika sheria za Mungu. Ndio maana watu vile vile wakaondokea ibada ya Mungu ya kweli. Ibada ya Jumapili mama haiko katika Biblia, iliwako na mwanadamu wako 321. Katika Biblia hakuna nabii au mtume wa Mungu aliwahi kufanya ibada siku ya Sunday. Na kama uko na andiko, Sunday ni siku ya ibada, tunakukaribisha hapa. Soma hiyo tusikie inasemaje.
Mtafanya kazi siku sita,
Mungu anasema mtafanya kazi siku sita,
lakini siku ya saba ni sabato
lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa.
ya kustarehe kabisa, Kusanyiko takatifu,
Eti siku ya sabato ni kusanyiko eti siku ya sabato ni kusanyiko Maliza.
takatifu, takatifu. Msifanye kazi ya namna yoyote.
Msifanye kazi ya namna yoyote.
Ni sabato kwa Bwana katika makao yenu yote.
Nani? Maandiko anasema ni sabato kwa Bwana katika makao yenu wote. Sasa hiyo siku ya sabato ni siku gani? Luka 23.
Luka 23, msomaji, hebu nisomee hiyo Biblia ingine ya habari njema, Good News, kwa sababu ya muda. 23, nipe mstari wake ni ule wa 50, kitabu cha Luka. Kulingana na Biblia, Sabato ni siku gani? Sabato ni siku gani? Sabato ni siku gani? 23, hebu anzia mstari wake ni wa 50, kitabu cha Luka inasemaje?
Kulikuwa na mtu mmoja jina lake Yosefu,
Kulikuwa na mtu mmoja jina lake alikuwa anaitwa Yusufu Arimathaya. Twende.
mwenyeji wa kijiji kimoja cha Wayahudi kiitwacho Arimathaya.
Teremka na andiko.
Alikuwa mtu mwema anayeheshimika,
Huyo alikuwa mtu mwema ambaye alikuwa anaheshimika. Soma.
alikuwa anatazamia kuja kwa ufalme wa Mungu.
Alikuwa anatazamia kuja kwa ufalme wa Mungu. Twende.
Ingawa alikuwa mmoja wa baraza kuu la Wayahudi, hakuwa amekubaliana nao katika kitendo chao.
Seremuka. Hakukubaliana na vile ambavyo makuhani waliafikiana na kushauriana ili wamuue Yesu. Teremka na andiko.
Basi yeye alikwenda kwa Pilato akaomba apewe mwili wa Yesu.
Yeye alikwenda kwa Pilato Kwa hivyo Yesu alipouawa, huyu Yusufu Arimathaya akaenda kwa Pilato ili apewe mwili wa Yesu. Teremka na andiko.
Kisha akaushusha mwili huo
Akaushusha mwili wa Yesu wakati Yesu alisulubishwa akafia pale msalabani. Tuende.
kutoka msalabani, akauzungushia sanda ya kitani, akauweka katika kaburi lililokuwa limechongwa kwenye mwamba, ambalo alikuwa limetumika.
Alafu tuende. Ambalo teremka. Alafu maandiko yanasema siku hiyo ambayo Yesu aliuawa,
Siku hiyo ilikuwa Ijumaa.
Eti Yesu aliuawa siku gani?
Ijumaa.
Eti Yesu aliuawa siku gani?
Friday.
Yesu vile vile mwili wake uliondolewa katika msalaba siku gani?
Friday.
Teremka.
Na maandalio ya siku ya Sabato yalikuwa yanaanza.
Eti na maandalio ya siku ya Sabato yalikuwa na Kumbe tukitoka Ijumaa tunaingia Tukitoka Ijumaa tunaingia Sabato.
Yanaanza. Sabato.
28:1 kitabu cha Mathayo. Kwa hivyo maandiko yanasema siku hiyo ilikuwa ni siku ya Ijumaa na maandalio ya siku ya Sabato yalikuwa yanaanza. Kwa hivyo tukitoka Ijumaa tunaingia siku ya pili, tunaanza siku ya pili ama tunaanza siku nyingine ambayo ni Sabato. Soma andiko inasemaje?
28 mstari wa kwanza kitabu cha Mathayo.
Isome.
Baada ya Sabato,
Maandiko yanasema baada ya Sabato,
karibu na kupambazuka ya siku ile ya Jumapili,
karibu na mapambazuko ya siku ile ya nene, eti baada ya Sabato karibu na mapambazuko ya siku ya kumbe tukitoka Sabato tunaingia siku ya Jumapili, tukitoka Ijumaa tunaingia baada ya Sabato tunaingia siku ya Jumapili.
ya Jumapili, Jumapili, ya Jumapili, Sabato, Jumapili.
Rudia Mathayo 28:1 tena.
Inasema hivi, baada ya Sabato,
Inasemaje? Maandiko yanasema baada ya Sabato
karibu na mapambazuko Ya siku ile ya Jumapili,
ya nini? Kumbe baada ya Sabato tunaenda siku ya Jumapili.
Ya Jumapili.
Kumbe Jumapili sio na Ijumaa sio Sabato ni siku ambayo iko kati ya Ijumaa na Jumapili kulingana na Biblia.
Sio Sabato, sio Sabato. Hata kuna Quran
Kulingana na Biblia. Si Qur'ani iko hapo Soma 16:124.
kabisa.
Sikiliza. Hata Waislamu wamekosea. Hata Waislamu wamekosea. Hata Waislamu wamekosea.
Tafsiri gani mwalimu?
16:124 baruani. Ni baruani hiyo, soma. 16:124, barikiwa mtumishi. Baruani 16:124. Sikiliza. Hata Waislamu wamekosea. Kwa hivyo kwa mujibu wa andiko ama kwa mujibu wa Biblia, Sabato ya Mungu ni siku ya Jumamosi wala sio Jumapili. Sikiliza, hata Waislamu Ijumaa wamekosea, maana wanaenda kinyume hata na Qur'ani. Na Qur'ani hata inatambua siku ya Sabato ni siku gani?
Nimefika.
16:124 baruani inasemaje?
Ni katika Suratul An'am, sura ya 16 ya Qur'ani.
Soma. Aha.
Hakika siku ya Sabato, Jumamosi, Jumamosi, Jumamosi,
Qur'ani inasema hakika, hakika siku ya Sabato atelene, atelene. Lakini Waislamu wanaenda Wanaenda Friday.
Friday.
Soma fafanuzi yake hapo hapo inasemaje?
Fafanuzi yake, wala si kuitukuza Ijumaa
Aha. Waislamu wanaambiwa wala sio kutukuza Ijumaa
na kuiacha Jumamosi.
Kumbe Waislamu wanaambiwa wasitukuze Ijumaa na kuiacha Teremka na andiko.
Jumamosi, kama ilivyo katika Uislamu,
Eti kama ilivyo katika alafu
Uislamu kuwa ni kuitilafiana na alivyokuwa akifanya Ibrahimu, kama walivyodai Wayahudi.
na nene aha, Hata ungesimamia pale. Kwa hivyo Waislamu ambao wanafanya ibada siku ya Friday, Qur'ani inasema wanahitilafiana na manabii, wanahitilafiana vile vile na Ibrahimu, na kama vile ambavyo Mungu alikuwa amesema. Kwa hivyo ibada ya Jumapili haiko katika Biblia. Hiyo ni ibada ya uongo. Hiyo ni ibada ya uongo. Hiyo ni ibada ya uongo. Kwa hivyo nataka niweze kumkaribisha mwalimu wa pili Wa kipindi cha afya. Lakini kama uko mbali uko na swali, vilevile tunakukaribisha uweze kutuuliza swali. Ibada ya Jumapili haiko katika Biblia. Makanisa yote ya Jumapili yamepotea. Kwa nini, msomaji? Mathayo 22:29. Makanisa yote ya Jumapili ni makanisa ya uongo na sio makanisa ya Mungu. Na kama uko na andiko, ni makanisa ya Mungu. Ukiwa mpasta au mchungaji au ukiwa mshiriki, tunakukaribisha, maana waliondokea ibada ya Mungu na imani ya kweli ya Biblia, imani ya mitume na manabii. Makanisa ya Jumapili yaliondokea. 22:29, Yesu anasema wamefanyaje? Twende.
Yesu akajibu akawaambia, mwapotea,
Yesu akajibu akawaambia, eti Yesu anajibu anawaambiaje?
mwapotea,
Eti Yesu anajibu anawaambiaje?
mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko
Kwa nini? Kwa sababu hamyajui maandiko, Eti kwa sababu hawajui maandiko wala uwezo wa nani?
wala uweza wa Mungu. Wa Mungu.
Si wachungaji wanapitia hapa mapasto wanapitia hapa, wanasikia tukiitisha andiko ambayo inasema Sunday ni siku ya ibada, lakini hakuna yule ambaye anakanyanga hapa, maana hakuna andiko kama hilo, hakuna andiko kama hilo, hakuna andiko kama hilo.
kabisa,
Sasa wale ambao watakataa ibada ya Mungu waendelee kushikilia ibada iliyowekwa na mwanadamu Mroma, Yesu atakapokuja watafanyiwa kitu gani? Kutoka 31 soma 15. Wale ambao 15 Kutoka.
31 15 kitabu cha Kutoka.
Wale ambao watakataa ibada ya Mungu waendelee kushikilia ibada ya Mroma Jumapili watafanyiwa kitu gani? 31:15 Kutoka. Twende.
Kazi itafanywa siku 6,
Mungu anasema kazi itafanywa siku 6,
lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa,
lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa, Eti takatifu kwa nani?
takatifu kwa Bwana. Kwa Bwana.
Eti takatifu kwa nani?
Kwa Bwana.
Twende.
Kila mtu atakayefanya kazi yoyote,
kila mtu atakayefanya kazi yoyote
katika siku ya sabato, hakika yake, hakika yake Atauawa.
katika siku ya sabato, ate atafanyaje? Eti hakika yake atafanyaje?
Atauawa.
Atauawa. Huyo hawezi kuingia mbinguni. Kwa hivyo ni hivyo, ukubali ukweli uokolewe, upate uzima wa milele, au ukatae, utakufa kifo cha milele ambacho waovu wote wataangamizwa, ambao wameenda kinyume na vile ambavyo Mungu anavyosema. Kwa hivyo nitaweza kutamatishia pale, na msisahau wapendwa, tunakaribisha nafasi ya maswali, na pia kama uko na hoja ama kama uko na andiko, tunakaribisha nafasi hiyo. Hoja ya kwanza, Jumapili sio siku ya ibada. Makanisa yote ya Jumapili yamedanganyika, yamedanganyika na sio makanisa ya Mungu. Jambo lingine, ubatizo wa kweli ni ubatizo wa maji mengi. Kwa hivyo makanisa ambayo yanabatiza na maji ya glasi, mengine maji ya karai, hayo ni makanisa ya uongo, sio makanisa ya Mungu. Jambo lingine la nne ni ya kwamba Mungu wa utatu hayuko katika Biblia. Makanisa ambayo yanafundisha Mungu mmoja ni Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Mungu watatu kama tano wanatengeneza Mungu mmoja. Hayo ni makanisa ya uongo, wakiwemo vilevile Waadventista wa Sabato walio chini ya mfumo wa General Conference. Wameasi, wameondokea mafundisho ya kweli, wameondokea Mungu wa kweli wa Biblia na wameungana vilevile na makanisa ya uongo. Ndio maana tuko